Upepo mkali ukivuma katika eneo kame, vumbi likiwa limetanda katika mahema yaliyochoka yanayokaliwa na wakimbizi wa ndani nchini Somalia. Hii ndiyo taswira inayomkaribisha mkurugenzi wa shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP Bwana David Beasley akiwasili nchini hapa kujionea hali ya wananchi hawa. Zaidi ya watu milioni 7, idadi hii ikiwa ni takriban nusu ya wakazi wote wa Somalia, wana uhaba wa chakula na watu 213,000 tayari wanakabiliwa na hali kama njaa. Beasley alitembelea mji wa kusini mwa Badre na kukutana na familia kadhaa ikiwa ni pamoja na watoto wenye utapiamlo na mama zao ambao wamelazimika kuacha nyumba zao na kusafiri umbali mrefu kupitia maeneo yenye mapigano kutafuta msaada wa kibinadamu. Katika mkutano wake na kina mama hao, Beasley aliwaambia,
Climate change is impacting the entire world, and where I stand here in the Horn of Africa is absolutely no different.
mabadiliko ya tabia nchi yameathiri ulimwengu mzima, na niliposimama hapa katika pembe ya Afrika hakuna tofauti kabisa.
We're now looking at 20 million people marching to starvation here in the Horn of Africa.
Sasa tunaangalia watu milioni 20 wanaoandamana kifo kutokana na njaa hapa katika pembe ya Afrika.
In fact, where I stand in Somalia, 7 million people, and that's twice as many as it was just 6 months ago.
Kwa kweli hapa tu niliposimama ni nchini Somalia, watu milioni 7, na hiyo ni mara mbili ya idadi iliyokuwa miezi 6 iliyopita.
Why? Conflict, extremist groups, coupled with driest season that we have seen in decades.
Kwa nini? Migogoro, vikundi vya watu wenye msimamo mkali pamoja na msimu wa kiangazi ambao tumeona katika miongo kadhaa.
4 or 5 rainy seasons have just disappeared. In the past 4 decades, the driest we've ever seen in a long, long time.
Misimu 4-5 ya kutokuwepo kwa mvua imetoweka. Na katika miongo 4 iliyopita msimu wa kiangazi ambao hatujawahi kuona kwa muda mrefu.
People are losing hope. But the World Food Program, if we get the support and the money we need, we can save lives and we can bring hope.
Watu wanapoteza matumaini. Hata hivyo, aliwapa habari njema za kuwa WFP inaongeza ufadhili mara 3 kwa idadi ya watu waliofikiwa na msaada wa chakula kwa kuokoa maisha katika eneo la Badre, ambapo linahifadhi makumi ya maelfu ya watu waliokimbia makazi yao kutokana na ukame na migogoro. Kuongezeka huko kwa msaada kunatokana na WFP kutumia fedha walizonazo pamoja na ufadhili muhimu wa dharura waliopata kutoka kwa ofisi ya usaidizi wa kibinadamu ya watu wa Marekani USAID. WFP inalenga kufikia watu milioni 8.5 katika pembe ya Afrika kutoka watu milioni 6.3 walivyokadiriwa mwanzoni mwa mwaka huu, na watu hao watapata msaada wa chakula na fedha taslimu kwa familia. Pia watasambaza vyakula vya kuimarisha lishe kwa wanawake na watoto wadogo ili kutibu viwango vinavyoongezeka vya utapiamlo na kuzuia watu wengine zaidi kudumbukia katika njaa. Katika kituo cha afya wanapotoa lishe kwa watoto wenye utapiamlo, mnufaika wa WFP Kame Guyo anasema msaada huo utawafaa kwani sasa wana hali tete.
Pesa guddoo waan jira Oromoo.
Hatuna pesa za mahitaji ya kimsingi, na wakati mwingine tunalazimika kuuza mifugo yetu dhaifu iliyoathirika na ukame kwa bei ndogo.
WFP ikisikia kilio hicho pia imeeleza kuongeza maradufu malengo ya mpango wake wa matibabu ya utapiamlo, ikilenga kuwapa watoto wadogo na kina mama 444,000 msaada wa lishe. Lakini mkuu wa WFP anasema kinachohitajika ni jamii za kimataifa kuendelea kutoa misaada kwa WFP.
But the World Food Program, if we get the support and the money we need, we can save lives and we can bring hope.
Iwapo mpango wa chakula duniani tutapata usaidizi wa pesa tunazozihitaji, tunaweza kuokoa maisha na tunaweza kuleta matumaini.